Yes, kwa wale washikaji ambao wanapenda sana kufuatilia movie bwana, najua utakuwa unafahamu kabisa kwamba kwenye Office Box this time around movie ambayo inasumbua kidogo ni movie ya washikaji inaitwa Black Panthers au vipi? Moja ya movie ambayo saizi inazidi kutengeneza rekodi nyingi sana duniani. Najua utakuwa unafahamu kile ambacho nakimaanisha mzee mwenzangu. So this time around nakupa nafasi ya kuweza kufahamu rekodi nyingine ambayo inaenda kutengenezwa na Wanyamwezi kupitia movie yao ambayo inaitwa Black Panther. Hasa naambiwa ni kwamba Black Panther inaingia kwenye historia nyingine baada ya kupewa kibali cha kuwa filamu ya kwanza kuonyeshwa hadharani nchini Saudi Arabia kufuatia zuio la maonyesho ya filamu ambayo imedumu kwa takriban miaka 35. Filamu hiyo hapo itaonyeshwa Aprili 18 mwaka huu hapa hivi katika ukumbi mkubwa wa kimataifa wa sinema ambao ulifunguliwa Disemba 2017 baada ya mwana wa mfalme Mohammed Salman kutangaza kufuta zuio hilo hapo hivi. Kuanzia miaka ya 1980 Saudi Arabia ilipiga marufuku maonyesho ya filamu kwa madai kwamba filamu nyingi hazina maadili ya Kiislamu na zinatumika kueneza tamaduni za nchi za Magharibi, hivyo kudhoofisha tamaduni asilia za nchi hiyo hapo hivi. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya kijamii na kiuchumi yanayofanywa na serikali iliyopo madarakani kwa dhamira ya mwana wa mfalme Mohammed bin Salman, kuanzia mwaka 2017 mazuio mengi yaliyopitishwa na wahafidhina wa nchi hiyo yameanza kuondolewa ili Saudi Arabia iendane na kasi ya dunia kwenye masuala ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla. So big shout out sana kwa Wanyamwezi na movie yao kuitwa Black Panther ambayo imeongozwa na Mnyamwezi kuitwa Ryan Coogler kuweza kupata nafasi ya kuzidi kuumiza pia. Sasa hizi ni time ya Saudi Arabia pia kuweza kushuhudia mzigo kupitia kumbi wao wa sinema, mzee mwenzangu. Bana, kama ni mmoja wa watu ambao wanamfuatilia Mnyamwezi kuitwa Nick Gordon ameepuka kifungo mara baada ya mpenzi wake wa sasa kufuta kesi ambayo alikuwa amefunguliwa kwenye mahakama moja kwa mjini Florida. Nick Gordon alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Bobbi Kristina Brown, ambapo kwa mujibu wa TMZ Gordon alikamatwa na polisi mara baada ya kumpiga mpenzi wake wa sasa Laura mwezi uliopita, ila Laura ameamua kufuta kesi hiyo, kwa hiyo Gordon hatoshtakiwa tena na mashtaka yake yote yamefutwa. So kama ni mmoja wa washikaji ambao anamfuatilia sana Mnyamwezi kuitwa Nick Gordon, inabidi ufahamu kwamba saizi mshikaji yuko huru kabisa kwa sababu bidada ameamua kufuta kesi kiroho safi. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba labda inawezekana mapenzi ni moja ya vitu ambavyo vimemfanya bidada kuweza kuhairisha na kufuta ile kesi, lakini wengine wanasema ni kwamba labda bidada ameona yuko busy sana kuendelea kuendesha kesi na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba saizi hiyo kesi haipo tena, so Nick Gordon yuko huru kabisa, mzee mwenzangu. Kama ni moja ya watu ambao wanafuatilia muziki mzuri wa bidada kuitwa Chemical Kemikali kutoka Bongo Flava, najua utakuwa unafahamu kwamba saizi anaumiza na ngoma yake ambayo inaitwa Kilwa Yetu. Ni ngoma ambayo ukisikiliza vizuri imekaa kama kusifia yale maeneo fulani ya utalii ambayo tunao kibongo bongo via au vipi? So ukisikiliza haraka haraka unaona kabisa bidada kama ametengeneza mkwanja mrefu sana kwenye project au vipi? So ni moja ya vitu ambavyo inabidi kufahamu saizi, lakini tulipata nafasi ya kupiga story na bidada kuitwa Kemikali akatuambia kwamba huo sio mchongo kama ambavyo watu wanafikiria, ila ni kampeni fulani hivi ambayo wanaendesha wakishirikiana na chuo cha Mlimani pale Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wana promote aka wanatangaza vivutio vya taifa ili kuweza kuongeza watalii na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukisikiliza project zake nyingi sana amemtumia mundani Sentano. So this time around kaamua kumtumia tena Sentano. Kwa nini Sentano na si msanii mwingine tena mzee?
Sentano ni mtu ujue, kwa mfano kwa project kama hii ukimwambia msanii mwingine yoyote anakuwa anahisi kama Chemical huu ni mchongo ni nini, unajua eh? Kwa mtu mwingine anaweza akakupa ugumu kidogo kwamba okay, tunafanyaje, unajua, kwa sababu kwa mfano kama ya Kilwa ibidi tuende kule Kilwa kabisa tu twende Kilwa, tumeishi kwenye matenti wengine, kwa hiyo maisha fulani hivi ambayo sidhani kama msanii mwingine atakuwa tayari kuyafanya willingly, yani kwa kukubali yeye mwenyewe kuyafanya. Lakini Sentano ni msanii ambaye yani yuko ready, yuko tayari muda wote kutumikia kipaji chake. Kwa hiyo nikamwambia kabisa kwamba Sentano, hii ni project ambayo itakuwa ongoing process, kwa hiyo tufanye, na kaa tayari kufanya hivyo hivyo, tukianza kwamba hatuna kitu, hatuna msaada wote, lakini labda next time hii project inaweza ikazalisha kitu kingine kikubwa ambacho, lakini inahitaji kwamba mwanzoni kwa tayari kwa tayari. Kwa hiyo Sentano ni mtu ambaye yuko tayari muda wote, nikaona okay nifanye naye, na kama hivyo nimefanya naye ngoma nyingi, lakini mtu huwezi kuchoka kusikiza ngoma ambazo nimefanya na Sentano.
Asante kwako ambao umenisikiliza leo kwenye Story 3 na B45. Instagram andika BFORTYFIVE.